Unajua kazi tumepewa iko very clear. Rais anasema ni hivi, nataka hivi, barabara ifuatwe hivi, mfanye hivi, basi tunafanya hivyo. Sielewi mambo mengine hiyo ya kulinganishwa na watu. Sasa unajua ni maneno ya umma na hakuna kitu unaweza kufanya. Unajua watu wako huko nje, hata napitanga huko, watu wananisalimia huko na unawasalimia, hujui kitu gani wanaongea.
Wameweza kufanya mtihani wa mwaka huu, wameona kwamba kumekuwa na mabadiliko mengi katika jinsi ulivyoweza kuweka mambo au mabadiliko katika mitihani. Ni vipi umeweza kufikia mambo haya?
Na nikizungumzia maneno ya elimu, nazungumzia haya maneno kama mzazi yeyote. Zile shida wazazi wanazo zipata na mambo ambayo wanakabiliana nayo kila siku, nami pia ninakabiliana nayo kwa sababu mimi ni mzazi mara ya kwanza. Kabla hata tusiongee kuhusu mimi kuwa waziri wa elimu. Kwa hivyo ninaelewa sana shida zetu kama mzazi kwanza. Lakini jambo la pili na la muhimu ni kwamba unajua hata kwa Biblia tunasema kwamba watoto nimepewa na Mungu ni baraka. Na sisi kama Wakenya tumebarikiwa sana. Tumepata watoto wengi na wazuri. Sasa jukumu letu sisi kama wazazi na walimu na watu wakubwa ni kuwalea hawa watoto ili wakuje kuongoza taifa letu katika siku zijazo. Jambo la pili ni kwamba sisi lazima tuweke nidhamu kwa watoto wetu, na hatuwezi kuweka discipline kwa watoto wetu kwa kuwaonyesha kwamba kuna njia nyingine maisha hii ya mkato unaweza kupata kufaulu maisha bila wewe kufanya bidii na kufanya mambo ya haki na ukweli. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ningependa sana sisi wote, wazazi, walimu na wale ambao tumepewa madaraka, tuhakikishe kwamba tunasaidia watoto wetu kukua katika mazingira ya kuzingatia ukweli, katika mazingira ya kuzingatia uaminifu.
Bwana Waziri, tumepeleleza kwamba athari za udanganyifu katika shule za chini zimeweza kuleta athari kubwa zaidi katika wanafunzi ambao katika shule za vyuo vikuu. Ni mabadiliko gani ambayo umeweka katika siku za zijazo katika shule hizi ama taasisi hizi?
Tutachukua hatua ambazo si rahisi hivyo, zitakuwa ni hatua ngumu sana, lakini lazima tusichukue hizo hatua kwa sababu tunahitaji kurekebisha yale ambayo yanafanyika huko, kwa sababu udanganyifu hapo mbeleni umeletea kusajiliwa kwa wanafunzi wengine ambao hata hawajahitimu kuingia katika vyuo vikuu. Na tunajua na mumeona tukiguzia haya maneno, rais wetu mwenyewe ameguzia haya maneno, vile pengine wanasiasa ama wale ambao wanataka kugombea viti mbalimbali, sababu wanahitaji vyeti mbalimbali kugombea hivyo viti, wamejiunga na vyuo vikuu kujaribu kutafuta hivyo vyeti, hata ingawa wenyewe hawana masomo ya kutosha na hawajahitimu kuingia katika vyuo vikuu. Tunapeleleza na tunachunguza maneno katika vyuo mbalimbali wakati huu, na tutatangaza matokeo hivi karibuni, lakini ninataka kuhakikishia Wakenya kwamba tutachukua hatua kali. Itakuwa kali sana, lakini tafadhali tutaelewa. Nafikiri wananchi wote itabidi watu waelewe, kwa sababu lazima tuchukue hizo hatua kurekebisha ili sifa ya elimu yetu isiharibike.
Kando na kuwa waziri, ni mambo gani unapenda kufanya ama mambo gani hupati fursa ya kufanya kutokana na wakati au?
Maisha unajua haina mambo mingi hivyo. Watu wanafikiri eti maisha iko na mambo mingi dunia hii, sijui ufanye nini, ujenge nini, what. Maisha sio mambo namna hiyo. Straightforward. Kazi iko unaifanya, unaenda. Ukiwa weekend wakati wa kanisa, unaenda kanisa pale, unakaa na wenzako wa kanisa, jamii. Weekend ikifika, mnakutana na ndugu zako na familia yako na watu wenu kama kawaida. Mimi hata sioni kitu kingine. Actually, kusema ukweli, mabadiliko tu kwa maisha yangu ni kwa vile wakati mwingine ninafanya kazi na inanibidi nikae nje ya nyumbani kwa muda mrefu. Hiyo ndio mabadiliko, lakini hakuna kitu kingine imebadilika kwa maisha yangu. Hapana. Ni mambo ile ile ya kawaida kama kawaida. Mke wangu akinituma kwa supermarket asubuhi akiniambia upitie hapo ulete maziwa, ninapitia hapo. Akisema tutakuwa na wageni kesho, upitie butchery.
Ununue nyama, ninapita huko. What is wrong? I mean, what, yani ni kitu gani? What is the mabadiliko inatoka wapi? Ni mambo ya kawaida.